Wananchi kweli kweli. Ndani ya dakika 10 awe kashafika hapa. Na kama hizo dakika 10 atakuwa hajafika hapa, naona kabisa hizi ngazi za juu nitakuwa nazifuatilia sasa. Nitafuatilia kwenye uwezo wa hali ya juu kiserikali zaidi, kwenye mtandao wa juu kabisa wa kiserikali. Ili jambo sio la kawaida.
Nitashukuru sana.
Barua hii hapa. Nataka ndani ya dakika 10 mwambieni kabisa, ndani ya dakika 10 mheshimiwa mjumbe anakuhitaji nyumbani kwake.
Usijali mjumbe.
Nimpe nani?
Sasa wanangu mfanye haraka.
Mpe kaka Kobelo. Kaka chukua barua.
Tumeelewana?
Ai.
Mfanye haraka. Msiende mkajue mambo mengine huko.
Ai.
Sawa? Mimi mtanikuta hapa.
Basi na huyu naye.
Bwana mjumbe,
Ndio.
Sisi tunaleta.
ukinisaidia nitashukuru.
Babu, kitu kimoja kibaya sana ambacho kitu alichokifanya, kuna bwana mdogo mmoja alikuja katika mtaa wetu hapa.
Kaka Kobelo. Baba unamuona unamuona?
Hebu nendeni nyinyi, acheni kupumbavu.
Sasa uko wapi kaka Kobelo unaenda? Unaenda wapi? Gonga wewe mtoto wa kiume.
Ndio maana sipendi kuja kule na wewe.
Nini utulii? Yupo.
Hayupo, ameenda huko.
Hebu twende.
Oa. Vipi tena wapi?
Sura kwa nayo. Karudi huko nyumbani mtu atulii, tumara tumrudishe.
Nini sasa wewe mwenyewe?
Hebu mrudishe ndani.
Aya, ndani. Aya. Ndani.
Ndani. Mbona utulii kupita kizurura tu bebi wako hataki?
Kuna nini mbona sielewi?
Unang'ang'aniza vipi?
Wapi? Wapi? Afu nyie basi waendeni.
Basi. Umesikia basi?
Eh.
Huyo unavyomwona hapo kapewa barua yako.
Oa.
Eh?
Unasema hapa?
Kapewa barua yako anayo.
Wewe umepewa barua yangu.
Mimi sina barua yako. Lakini kaka Kobelo huyo hapo muongo muongo na pombe haziwezi. Yeye mwenyewe ndo kakupeleka wewe kwa mjumbe, afu yeye ananisukumizia mimi mzigo. Huyo unamuona hivyo? Mlezi huyo.
Kwa umeenda kwa mjumbe kunishtaki wewe.
Brother, mimi kushtaki wewe? Una matatizo gani na wewe? Mimi naweza kuandika elimu mwenyewe kipi? Wewe hivyo uliambiwa vizuri. Huyo mwongo mwongo kama nini huyo? Anaogopa huyo. Hivyo kasha kuongopea.
Kwa unaniendesha.
Eh?
Unaniendesha unaniongopea wewe.
Mimi tatizo lako nani? Nani? Kaka unapenda kusikiliza maneno ya watu. Kaka Kobelo wewe umjui huyo, anagombana na baba kila siku kwa kutokana na tabia zake.
Kwa sielewi nini yani shida nini? Sielewi.
Barua nayo
Wewe barua iko wapi?
Shika barua yako hiyo. Kaka kaniambia nishikie, anisukumia mimi mambo hayo. Mimi hapa jamani, mimi kwani mimi nina makosa na wewe?
Hiyo barua ya nini?
ili hapa wewe mpe sio.
Eh? Sasa nimpe wakati hiyo ya kwako wewe?
Brother atakukabidhi.
Barua ya nini?
Mimi najua basi kuna kukutana naye huko kampa huyo akuletee. Nikaona ngoja akuletee tu hamna shida.
Kwa umeenda kunishtaki.
Hamna alikushtaki huyo mwenyewe huyo ndo.
Kwa hiyo umeenda kunishtaki.
Hapana, mimi sasa. Yaani mimi brother kushtaki wewe.
Hii barua kwa hapa nani?
Wewe kakupa nani?
Eh?
Kakupa nani hii barua?
Wewe si ndio barua umepewa wewe mwenyewe unanisukumia mimi. Kaka Kobelo usifanye hivyo vibaya.
Utapata dhambi.
Mimi barua si ulikuwa kampuni kwa mimi pata.
Hii barua kaandika nani?
Si vile mjumbe
Nani kaandika hii barua?
Akakaandika mjumbe kashirikiana na baba kama
Huyo mjumbe nani alimkabidhi barua? Sele nani kamkabidhi barua?
huyo huyo. Huyo sitoka kabidhiwa hiyo unataka kukata nini? Mtoto mambo yaishi.
Hebu sikia. Shika. Alokabidhi ya barua mrudishie Yesu.
Sawa, hamna shida.
Mwambie Kitale kasema hataki mambo ya kufuatiliana. Maamuzi nilochukua nimempenda kwa moyo wangu na tumekubaliana.
Ndio, mimi sina shaka mwenyewe. Changanya changanya shida.
Hapo nisikute watu sasa.
Wewe usijali, hata usingesema.
Kama utanisaidia hili swala likaisha, nitakupa mbuzi. Mbuzi. Chai kufuga mbuzi.
Mimi kusema ukweli, katika upande unaosema wewe sawa, lakini mimi nishai kufuga paka. Faida yake kila siku mtaani hapa kulia wau wau nyao wau, ndio faida yake kubwa hiyo.
Sasa mimi nitakupa mbuzi. Yaani huyo mbuzi ukimweka na ng'ombe, ng'ombe ni mdogo. Sasa mimi nakuja naye.
Oh. Amechana yeye mwenyewe.
Amechana? Kwani huyu mtu yupoje?
Huyo mtu ni mkorofi mjumbe. Huyo mtu ni mkorofi. Yaani kama angekuwa yuko Marekani, angegeuzwa ndege ya kivita. Ile kishusha bomu moja bu kamaliza. Ni mkorofi kupita maelezo.
Tena yeye ameongea, yeye alichokiongea kwamba yani hataki kufuatiliwa maisha yake hayo, tumwache kama alivyo. Hata tukatakata mapanga amesema tukiendelea kumfuatilia.
Hataki kufuatiliwa na yoyote.
Ha?
Wafikiri mjumbe hiyo barua ingemkabidhi mimi angechana hivyo kizembe zembe. Mtu amkabidhi barua kitoto kabisa.
Ha? Hivyo uongo na kunogea eh?
Yeye anategemea nini kwani? Anategemea nini? Anaishi na nani sana pale? Haishi na mtu yoyote eh? Sasa kuna wasiwasi. Mimi sasa naomba mnitume kazi. Naomba mnitume kazi. Mnanituma kazi.
Tutakutuma sisi, tutakutuma.
Maanake kama uchawi na ugwiji mimi ninao.
Ndio.
Na kama ukorofi mimi ninao. Sasa hivi naruka kiserikali sasa. Hii karatasi amechana.
Amecharuka akifika huko mtoto wake.
Ataisoma kiplasta.
Yaani ungeenda.
Mimi chizi niende tena kule.
Eti. Mmenipa kazi?
Tumekugea kazi.
Tunakupa.
Sasa ndio tumetoka paka kule sasa. Au sio? Pale najua kuna maneno. Na kama kuna maneno pale, bahati mbaya yule bwana mkubwa nimemuuliza maswali yangu na kila kitu kanijibu mimi vibaya. Ndani ya kunijibu vibaya imenitoka. Nimetandika. Kaenda chini pale ghafla kafa.
Hamna shida.
Hakuna atakaye kupa wewe lawama. Yaani wewe fanya chochote unachokitaka wewe, ili mradi sisi mtoto wetu yule mambo yapate kuishi.
Ufanye kazi yako mjumbe.
Nyinyi akina mama nyinyi ndio mnakuwa sio. Ndio mikelele vya mbio mnabana pua tena kabisa. Jamani, huyu kaua mjumbe kaua. Unajimwaga tena mikono kwa hivi. Kaua huyu tumpeleke polisi. Mkifika mahakamani na kila kitu, natoa rushwa. Akae jela miaka 100, miaka 800. Mimi nateketea na nyumba, nyinyi wenzangu mnakula bata. Nikifika pale ni kitu ambacho mnachokifanya ni kikubwa, uamuzi wangu utakuwa ni mkubwa sana.
Wewe fanya lolote lile, tuko tayari.
Sasa kwa sababu kama kiserikali anategemea serikali, serikali hapa ndio niko nayo. Akitegemea uchawi na wizard hapa ndio niko nao. Umeelewa? Tena wa kila aina. Kitaka Watanga, wa wapi, wa nini, wote niko nao. Tumeelewana? Sasa sio ninafika zangu pale tena. Ule mtu nani tena naanza kukatakata damu zinamwagika chini. Mwaneno anaanza kulia pale na nyewe wote mnanibadilika, mnataka mnikamata mimi nimeua. Hilo jambo silitaki.
Ndio.
Tumeelewana? Nafanya kazi kiserikali.
Wewe kafanye kazi yako.
Oh, damu inatisha. Kwanza mtu mwenyewe ipoje?
Ah, si wazito huyo.
Mama yangu. Si ndio mseme pa huko? Sio nafika kule tena tunaanza kushikana mashati. Hilo jambo silitaki tena. Nafanya kazi yangu sasa.
Wewe fanya kazi yako mjumbe.
Hebu twendeni, twendeni.
Ukumbuke kabisa kwamba nimekuahidi mbuzi mkubwa wewe.
Wewe usiwe na wakati. Unaona?
Wewe ndio kafanya.
Huku ninapokwenda mimi sitaki vurugu na mtu.
Wewe fanya kazi yako.
Eh bwana, umesikia bwana babu? Mbona unaona mkono? Umeona hii? Umeona hii?
Hii yote mishipa hii.
Naona.
Umeona hii? Hii mishipa ya nguvu hii. Na mimi hasira zangu ninavyokuambia hivi. Hizi nywele umeziona nywele hizi? Nikikasirika mimi hapa nywele zote zinasimama hivi.
Sasa si bora unyoe hizo.
Twende huko tukatoe damu.
Bora zinasimama. Bora uzinyoe. Twende ukafanye kazi yako.
Ndio umeona bwana, umeona?
Umesikia mzee?
Sikia, nakusikia vizuri.
Umeona hiki kitongoji chao tunachokiona hiki? Nimekabidhiwa mimi kama komando mtoto. Ndani ya komando wangu wote nilofanya huko, mimi huku nimeviua majambazi zaidi ya 100. Nimeua peke yangu.
Wewe mkali wewe.
Wakanambia sasa tunakukabidhi ujumbe. Tunakukabidhi ujumbe bila kuwa na wasiwasi. Na mpaka sasa hivi nafanya kazi hii, mimi nina nguvu zangu. Nimetolewa huko kusini.
Wewe unatisha wewe.
Mzee, mimi nina roho mbaya. Mimi mzee nina roho mbaya. Kukata shingo vita ni jambo la kawaida tu. Tumeelewana lakini?
Wewe hatari.
Sasa niulize kitu kimoja. Huko patakuwa na maji huko?
Bado
Maji hayo wewe ya nini?
Maji ambayo nikishatoa ile damu, basi tachukua maji na nawa mikono.
utateka, utateka.
Nataka eh?
Utateka.
Tutaenda kuomba huko huko.
Basi twendeni, twendeni. Ganga.
Sema wewe unaonekana mkali sana wewe.
Vurugu huko zipo eh?
Sasa baba, mbona usindikize?
Mwelekezeni haraka, kwani lazima mimi nini?
Msindikize mwenzio.
Bwana mkubwa.
Nani?
Mimi hapa mwanao.
Nani?
Mimi hapa ninajifanya mjumbe mimi wa nyumba mbili sijui tatu hizi. Shikamoo. Marahaba. Za saa hizi. Salama tu.
Vipi?
Kwema tu kabisa. Samani kidogo bwana.
What is your problem? What is your problem?
Ah.
Vipi mbona sikuelewi vipi?
Nishikie.
Ah, jamani.
Na vile vile nishikie hii.
Ndio nini sasa mbona sikuelewi?
Naomba maji.
Maji ya vipi?
Nataka niende msalani kule.
Sasa kwani umefuata kwenda chuoni jamani?
Kwa hujaona sehemu zote za kwenda mpaka uje hapa rafiki yangu.
Yaani kwa Mungu walai. Tangu nimeamka mimi nimeangalia misala yote ya watu. Yaani havina mambo wala vinitii mimi nzuka. Hiki bwana, hiki juu kule kuna mabati. Nikasema ta haina budi. Naona bwana, hapa kusema kweli kuzuri bwana.
Muangalie anachokifanya.
Kwa chuo changu mimi kina mabati au nkejeli.
Ah, kina mabati. Nilikuwa naona kama kuna paa juu kule. Kuna mabati. Ustaarabu wake tu umekuwa mzuri tu.
Huyu safari hii ujumbe basi.
Mwenyewe baba ulikuwa vile vile.
Hatumchagui tena.
Asante bwana.
Angalia sasa, angalia shimo lile.
Ndio, ndio.
Ah.
Sawa. Pole samaki pole. Ukufanya pole. Tulia, tulia sasa. Pole samaki pole. Ninapopata tabu. Yake huko. Tulia. Tulia. Right. Okay, okay. Oh. Bwana mkubwa. Bwana mkubwa.
Oh.
Nirudi tena mwanangu. Oh.
Ndoo iko.
Ndio ipo chooni kule.
Hebu kachukue ndoo kidogo.
Unaona sasa mtoto wako? Ulipozuka kiasi. Tulia, naona sasa. Tulia.
Umelenga shimo.
Nimelenga baba.
Umelenga shimo.
Nimelenga kama mchezo wa pulu tu. Nimeingia moja kwa moja. Nimelenga vizuri tu. Staarabu huyu.
Na shida nyingine nikusaidie.
Unajua tena sisi bwana ndio hivyo kama unavyotuona. Shughuli zetu za kimziki bwana.
Mziki.
Tunapiga piga mpaka sasa hivi.
Wewe mwanamuziki gani? Basi tujue.
Mimi ndo Kiba.
Kiba.
Mimi hapa.
Kwa hiyo unajua mimi Kiba simjui.
Sisi tuko wawili.
Wewe Kiba yupi?
Mimi hapa ndo wale Kiba wa nini wa ngoma za asili hizi. Alafu kuna yule Kiba wa Bongo Flava. Mimi sasa ngoma wa asili mimi.
Wewe ngoma za asili. Hebu imba kwanza.
Tutende dachi dada. Tutende dachi dada.
Wewe.
Unaona bwana mkubwa?
Hebu chukua time.
Naomba hiyo time.
Chukua time, chukua time.
Na hiyo, naiomba hiyo.
Nini?
Hiyo time.
Hebu chukua time.
Poa poa basi. Tutende dachi dada kula pala numbu. Tutende dachi dada. Dada, tutende dachi dada. Dada. Safi tu.
Vipi huko?
Salama huko ni umesikia kuna nini huko?
Unajua wewe mjumbe una matatizo wewe. Si tulikubalianaje?
Kwenda kupeleka barua kule.
Sasa mbona nguo umeziacha kule kule?
Ngoja ngoja kazifuate kwanza.
Yaani
Ngoja kazifuate.
huyu angetakiwa ni ujumbe hata asichukuliwe, huyu umemchukulia ni muone sasa.
Yaani mimi nakwambia huyu safari hii huyu. Safari hii huyu.
Hamna kitu.
Ujumbe basi.
Tulikuwa tuna lazima gani basi kwenda kwa mjumbe? Si bora tungekabiliana naye sisi wenyewe tu.
Oh, wow. Sasa mambo haya kweli ya Mungu haya bila kusoma dua haya. Na kwa mazito kweli. Na haje. Usije peke yako. Na haje. Join huku. All right, thank you very much. I'm telling you. I'm telling you Jesus. Eh?
Sasa sijakuelewa.
Pelekeni nyumbani.
Eh?
Nipelekeni nyumbani. Kwani wewe sisi tumekutuma kazi gani? Sijui akupeleka barua. Nipelekeni nyumbani.
Mpumbavu.
Kumbe hamna kitu eh?
Nipelekeni nyumbani bwana.
Unalote bana.
Pelekeni nyumbani.
Pumbavu.